Ulishawahi kufika mahali ukaona maisha ni magumu sana kiasi kwamba unataka kuacha kila kitu? Kila kitu kinaenda vibaya. Hakuna mtu anaelewa unachopitia na unajiuliza, kwa nini mimi? Leo nataka nikushike mkono kisaikolojia, nikukumbushe kwamba bado kuna tumaini. Kwa sababu hii video siyo ya kawaida. Hii ni dawa ya ugumu wa maisha yako. Nitakuonyesha njia tano rahisi ambazo watu wengi waliofanikiwa wanazitumia kila wanapopitia changamoto kubwa. Njia ambazo zitakufanya usivunjike moyo, usisimame njiani na uone mwanga hata gizani. Lakini kabla sijaingia ndani zaidi, hakikisha umesubscribe kwenye channel ya Fikra Chanya. Hapa tunachambua maisha, mafanikio na nguvu ya fikra chanya kila wiki. Kwa hiyo usikose, kwa sababu video hii inaweza kubadilisha namna unavyoona maisha yako kabisa. Tuende sasa hatua kwa hatua. Tuanze na dawa ya kwanza. Moja, tambua hauko peke yako, wala wewe sio wa kwanza. Moja makosa makubwa watu wengi hufanya ni kufikiri kwamba matatizo yao ni ya kipekee. Lakini ukweli ni huu: hakuna uchungu unaopita duniani ambao haujawahi kutokea. Wengine waliwahi kupitia hasara kama yako, maumivu kama yako, kukataliwa, kushindwa, hata kufilisika. Lakini tofauti ni kwamba wao waliamua kusimama tena. Kila wakati unapojihisi uko peke yako, kumbuka kuna watu 10,000 duniani wanapitia kitu kama hicho, na wengine wanapigana kushinda. Kama ukiamini hauko peke yako, unaanza kuona kwamba tatizo lako linaweza kushindwa pia, kwa sababu nguvu haiji unapohisi wewe ni mwathirika, inakuja unapohisi wewe ni mpiganaji. Kama uko hapa leo unahisi umechoka, andika comment, "Sijakataa, bado napigana." Mbili, kuna matatizo mengi uliyawahi kushinda zamani. Hebu tafakari kidogo. Kuna wakati uliwahi kufikiri hutapona, lakini ulipona. Uliwahi kuona maisha yamekosa maana, lakini ulijikuta unaendelea kuishi. That means you did it once, you can do it again. Kama uliweza mara moja, hakuna kinachokuzuia kuweza tena sasa hivi. Siri ni kuamini kwamba ushindi wa zamani ni ushahidi wa uwezo wako. Maisha ni kama misitu ya changamoto. Ila unapopita msitu mmoja, unaanza kujua njia ya msitu unaofuata. Kwa hiyo usiogope unapopotea kidogo, maana tayari una ramani ndani yako. Kumbuka, kama uliweza mwanzoni, unaweza tena sasa hivi. Tatu, kila kitu kinapita, hakuna hali ya kudumu. Watu wengi wanapokuwa kwenye shida, wanaamini itaendelea milele. Lakini ukweli ni kwamba kila kitu duniani ni cha muda. Hata maumivu makubwa, huzuni kali au hasara yanapita. Wakati mwingine tunachohitaji ni utulivu wa fikra ili tusiharibu kesho yetu kwa huzuni ya leo. Kama dunia inazunguka kila siku, basi hata hali yako inazunguka pia. Nobody knows tomorrow. Hakuna ajuaye kesho. Na kesho yako inaweza kuwa ya muujiza kuliko leo yako yenye machozi. Kwa hiyo, kaa utulivu. Pumua. Tafuta amani ndani yako hata kama mazingira yako hayana amani. Kwa sababu utulivu ndio silaha ya watu wenye akili kubwa. Nne, nyakati ngumu ni walimu bora wa maisha. Unajua kwa nini watu wengi wanaogopa changamoto? Ni kwa sababu hawajui kwamba changamoto huwa na mbegu ya suluhisho ndani yake. Kila tatizo linafundisha kitu. Kama hautajifunza kitu kutoka kwenye maumivu yako, basi utayapitia tena. Albert Einstein aliwahi kusema, "We can't solve problems by using the same kind of thinking we used when we created them." Hawezi tatua tatizo kwa mawazo yale yale yaliyolisababisha. Na Robert Kiyosaki aliongeza, "Winners are not afraid of losing, but losers are." Yaani, washindi hawana hofu ya kushindwa kwa sababu wanajua kushindwa ni sehemu ya safari ya kufanikiwa. Lakini wanaokimbia kushindwa wanakimbia pia mafanikio yao. Kwa hiyo usiogope maumivu, yatendee haki, jifunze, kisha yatumie kama naji ya kupanda juu zaidi.
Tano, onyesha shukrani kwa yale ulionayo, gratitude. Shukrani ni dawa ya akili yenye majeraha. Watu wengi wanashindwa kuona baraka kwa sababu macho yao yamezama kwenye upungufu. Lakini ukianza kuhesabu vilivyopo badala ya vilivyopotea, unaipa akili yako ishara ya amani, furaha na matumaini mapya. Kila siku, jipe sekunde chache kusema, asante Mungu kwa uhai, asante kwa pumzi, asante kwa nguvu ya kuendelea. Gratitude haibadilishi hali moja kwa moja, lakini inakubadilisha wewe, na ukibadilika wewe, hali pia inabadilika. Watu wenye moyo wa shukrani huvutia miujiza midogo midogo kila siku. Maisha siyo mepesi, lakini yanaweza kuwa yenye maana kama utachukulia kwa fikra chanya. Kila changamoto ni somo, kila maumivu ni ishara kwamba bado upo hai. Kwa hiyo leo, simama, pumua, kisha sema moyoni, hii sio mwisho wangu, ni mwanzo mpya. Kama video hii imekugusa, like, share na subscribe kwenye channel ya Fikra Chanya ili watu wenye zaidi wapate dawa ya ugumu wa maisha yao. Kumbuka, umeumbwa kushindwa, sio kuishi kwa hofu. Na hakuna giza linaloweza kufunika moyo uliojaa mwanga wa matumaini. Tukutane video ijayo, Fikra Chanya, kwa ajili ya watu wanaochagua kuona nuru hata gizani.